Subscribe Mwananchi Digital.
Ugonjwa wa corona umesababisha viongozi na wananchi wa Manispaa ya Morogoro kufanya usafi wa mazingira katika shule za msingi na sekondari kufuatia wanafunzi waliokuwa na jukumu la kufanya usafi huo katika maeneo yao ya shule kuwa katika likizo ya kuepuka ugonjwa huo mkoani hapo. Akizungumza na Mwananchi Digital wakati wa kufanya usafi wa mazingira katika shule ya msingi Mwembesongo mjini hapo, afisa tarafa Manispaa ya Morogoro Winfred Kipako amesema kuwa ni lazima viongozi ngazi ya kata hadi ya mtaa kuwahamasisha wananchi kufanya usafi katika kukabiliana na magonjwa yanayotokana na uchafu.
Kwa hiyo tukaona ni vyema tuhamasishe jamii, sababu shule hizi ni za jamii, tukashirikiana kuhakikisha mazingira haya yanakuwa safi.
Kaimu afisa kata Mwembesongo Mwalu Kizega akieleza namna wanavyopokea maagizo hayo na kuyafanyia kazi katika kata ya Mwembesongo.
Baada ya kupata maagizo kutoka kwa viongozi wetu, kwa maana afisa tarafa, tulichofanya ni kuhamasisha viongozi wa mitaa, tukakutana pia na viongozi wa shule kwa maana ya wakuu wa shule ili kuja kuona jinsi gani tunalifanya hili. Lakini baada ya kukutana tunaona hili limewezekana. Pia tunashukuru pia uongozi wa manispaa kwa kutupatia vifaa.
Diwani kata Mwembesongo Ali Kalungwana na mkazi wa kata hiyo Lucy Ngulai wakieleza namna wanafunzi watakavyonufaika baada ya shule kufunguliwa kutokana na kuwa na likizo ya ugonjwa wa corona.
Hii kwa kweli itasaidia kuondoa changamoto kwa wanafunzi, kwanza kuwa na mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea katika michezo yao, kwa sababu hata hivi kwa wakati tunafeka huko kulikuwa kuna wadudu wale hatarishi wale, kwa mfano nyoka, tulikuwa tunafeka walikuwa wapo hapa. Kwa hiyo ina maana tumefanya usafi, tumeleta mazingira mazuri kwa watoto kwa ajili ya kujisomea. Tumeondoa kwanza changamoto za wadudu, kama anavyosema kulikuwa kuna wadudu wakati tunafeka. Kwa hiyo ina maana wangekuja watoto shule ikiwa chafu kama hivi, na ukiangalia tuko katika janga la corona hili ambalo tunatakiwa tuzingatie sana masuala ya usafi. Watoto wangekuwa katika hali hatarishi kama wangefungulia shule na mazingira ya shule yakawa machafu kama yalivyokuwa. Lakini sasa watakaporudi watoto shule watakuta shule safi, mazingira safi, usalama upo wa kutosha. Kwa hiyo nimeiona hamasa kwa kweli, wote tunafanya kazi kwa ushirikiano wote kwa pamoja.
Subscribe Mwananchi Digital.